Karibu tena. Idara ya afya katika kaunti ya Kwale imetoa matibabu kwa zaidi ya watoto 55,000 walio na matatizo ya kuona na kusikia. Aidha, watoto 184 wamewekwa kwenye mpango maalum wa matibabu ya tiba maungo. Juhudi hizi zinalenga kuimarisha afya ya watoto katika kaunti ya Kwale. Lawrence Ng'ang'a anaarifu.
Kutoka mwaka wa 2020, serikali ya kaunti ya Kwale ikishirikiana na shirika la Sense International Kenya ilianzisha mradi wa kuwakagua watoto pindi baada ya kuzaliwa ili kubaini uwezo wao wa kusikia na kuona. Hapa wakilenga kutathmini walio na ulemavu zaidi ya mmoja na kuwaweka kwenye mpango wa matibabu.
Ile early screening ya kupima masikio kama wana uwezekano wa kutosikia na pia uwezekano wa kutoona. Na kile cha maana ni kuwa zile equipment tunazo hapa zinaweza kutambua uwezekano wa mtoto kutosikia masaa 24 baada ya kuzaliwa. So inamaanisha kuwa mzazi hata ngoja pengine miezi 3 baada ya mtoto kuzaliwa ndio anasikia mlango ukifungika ama kelele kubwa ikifanyika ndio mtoto anaona, oh, mtoto wangu ni kama hasikii.
Madaktari wetu wameweza kufundishwa jinsi ya kuidentify and to capture early disabilities to children below 5 years.
Na kwa wale ambao out of wale walioscreeniwa, tuliweza kuchukua idadi ya 184 ambao walio kwenye program wakaweza kufanyiwa therapy bure, wakapata vifaa na pia tukawa tunawafuatilia hata manyumbani.
Mradi huo ulilenga kuwakagua watoto 33,000, lakini idadi hiyo ilizidi na kufikia watoto 55,000. Ni zoezi lililofanyika kwenye vituo viwili vilivyofunguliwa katika hospitali ya Msambweni na Kwale mjini.
Kila mwezi hatukosi watoto kama 15 hivi ambao wanaweza kufanyiwa screening na wakagunduliwa kuwa wana shida fulani.
Na speech like autism spectrum disorder, hawa watoto most huwa hiyo condition inakuwa accompanied with delayed speech na communication skills. So ilikuja ikasaidia sana, most of them were integrated to school after the training yenye walipata for 2 years.
Tunaonyesha venye wanafanya na pia also tuna engage the entire families to elicit stigma.
Wazazi wakipewa mafunzo ya kuwafanyia watoto tiba maungo wakiwa nyumbani kwa usaidizi wa video kwenye simu za rununu, kukiwa na haja ya vituo vingine kama hivi kufunguliwa katika sehemu za mashinani.
Tumesaidika sana kwa sababu kama mtoto wangu ulikuwa yuko chini sana kwa mazoezi, ilikuwa ni pia alikuwa nimevunjika moyo, lakini hao wamezidi kunipa moyo. Mtoto wangu pia namuona yuendelea vizuri na yale mazoezi wamenipa, wakija nyumbani kunifanyia mazoezi.
Pia nyumbani niko na mazoezi nafanya, kwa sababu zile tablets zimetupatia pia kujua jinsi vipi tunapata kuwa train watoto pia mazoezi.
Kwa hizi sub county zingine ndio wazazi wasitoke mbali. Saa zingine na mzazi ametoka huko Lungalunga amekuja mpaka Msambweni, mwingine ametoka huko mbali Kinango.
Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kwale.